Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi. Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa mkasa wa jinsi nilivyopanga nyumba ya majini. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya 4. Usiku wa siku hiyo sikulala kusema kweli, kwani kila nilipofikiria maisha yale sikuona sababu ya kuendelea kuishi pale. Moyoni nilisema kwamba ni afadhali ningeishi na watu majambazi kuliko hawa majini. Nafuu ningepanga nyumba moja na makahaba kuliko kupanga nyumba na majini. Nilichoamua asubuhi nikifika kibaruani tu, niombe ruksa kisha nianze kumsaka yule dalali, na pia nitafute dalali mwingine ambaye atanitafutia vyumba kwingine na si maeneo yale tena, kwani niliyaona yana nuksi kubwa. Asubuhi kulikucha salama kabisa. Tena usiku wa siku hiyo sikuona mauzauza wala dalili zake. Nilikwenda kuoga bila kukagua mazingira. Moyoni nilisema liwalo na liwe, kwa maana kwamba wawepo wasiwepo sawa tu. Bafuni niligundua wameshaoga, kwani kulikuwa na majimaji tu muda mfupi uliopita. Nilipomaliza kuoga nilijiandaa na kutoka nje. Nikakutana na mtu mwenye mkokoteni akanisalimia. Za asubuhi bwana mkubwa. Salama, karibu sana. Asante. Kuna watu fulani wanaishi humu, nina shida nao. Aliposema hivyo nilishtuka sana. Niliamini yeye ni mmoja wa wale, ila anajigeuza kwa kujifanya ana shughuli za mkokoteni. Unawajua kwa sura? Nilimuuliza huku nikiwa na wasiwasi, maana alinikazia macho. Ah, siwajui. Sasa una shida nao kivipi watu usiowajua kwa sura? Ni kwamba kuna binti moja huwa wanamtuma kuja kuniita niwaletee maji. Nikifika hapa huyo binti anabeba madumu kupeleka ndani. Sasa jana nilikutana na huyo binti nikamuuliza kuhusu malipo yangu ya mwezi, akasema nije nifuatilie mwenyewe. Nilishangaa sana kusikia hivyo. Nijuavyo mimi mle ndani mna watu wawili, mwanamke na mwanaume. Sasa kama kuna binti, hilo lilikuwa jipya kwangu labda, lakini huyo binti naye anaishi humu au? Nilimuuliza swali. Sidhani. Inaonekana kama huwa wanamtuma tu. Sasa kwa nini huamini kama anaishi humu ndani? Hafanani na wao wenyewe? Hili swali nililiuliza likiwa na mtego mkubwa sana, nilitaka nijue uhalisia wake. Siwezi kusema hafanani wakati wao siwajui kwa sura. Hapo ndipo nilipopatikana. Nilidhani atasema hafanani nao. Ningejua ni wale wale. Okay, nadhani wameondoka kwenda kazini. Nilimwambia mtu yule. Aha. Sasa mimi fedha zangu nitazipataje jamani? Subiri wakirudi jioni. Wewe utakuwepo?
Nilishangaa swali hilo. Hakuwa akinidai mimi, lakini anataka niwepo. Unataka niwepo? Kwa nini? Naamini utanisaidia kupata pesa zangu. Kwani uliwahi kuja wakagoma kukupa? Ah, sio hivyo. Ila kila nikija nikigonga mlango huwa haufunguliwi. Basi nitakuwepo. Asante kaka, nije saa ngapi? Saa 1 nitakuwa nimesharudi. Aligeuza mkokoteni na kuondoka zake huku akisema, muda huo nitakuwa nimefika kaka. Basi niliondoka kwenda kazini kuomba ruksa. Lakini wakati naondoka kazini, mfanyakazi mwenzangu mmoja aliniuliza na kwenda wapi, nikaamua kumsimulia kwa ufupi kisa changu. Sasa hapo tatizo liko wapi? Mbona dawa ipo rahisi sana, alisema mfanyakazi mwenzangu. Rahisi? Kivipi? Sikia, twende pembeni nikakusimulie, aliniambia yule mfanyakazi mwenzangu huku akiangalia kulia na kushoto kama mabosi watatokea. Tulikwenda kusimama pembeni, akaanza kuniambia, sikiliza, kama unaishi nyumba ya namna hiyo, unachotakiwa kila siku asubuhi na jioni au usiku unapulizia bangi ndani ya nyumba. Kama ni majini, mapepo, sijui nini, utaona mambo poa kabisa. Sikuamini maneno hayo. Nikamuuliza mara mbili mbili kama ni kweli. Ndiyo, nina mjomba wangu aliwahi kuishi kwenye nyumba ya namna hivyo. Akaenda sehemu akaelekezwa dawa ni hiyo. Akaitumia mpaka sasa anaishi kwa raha, hakuna cha majini wala mapepo. Nilimsikiliza nikianza kuamini kwa mbali. Lakini nilifika mahali nikamuuliza, hiyo bangi mimi nitavuta au nitaiwasha ili itoe moshi yenyewe? Ukishaiwasha utaiweka mezani au popote ndani kwako. Lakini angalia isizimike ili moshi wake usambae chumba kizima au sehemu nzima. Hilo linawezekana, nilimwambia nikimtumbulia macho, kwa sababu nilikuwa nimeshaaga. Ilibidi niondoke na kurudi baadaye. Nilikwenda mtaani, nilitafuta bangi, nikapata maeneo ya Kariakoo, nikaitia mfukoni. Nilizurura sana siku hiyo. Saa 9 kamili nilikuwa njiani narudi kazini. Nilipiga hesabu za kufika kazini na kuondoka, maana muda wa kutoka kazini ni saa 9:30. Wakati napita pale kituo cha polisi Msimbazi, fujo zikazuka. Kuna machinga wawili walikuwa wanapigana kwa sababu ya kugombea sehemu ya kufanya biashara. Katika ugomvi huo mimi nilibaini mmoja wao ndiyo mwenye kosa. Nikampa live kuwa yeye ndiye mwenye tatizo. Alikuja juu, akachukua boksi lenye viatu na kunirushia. Likanipata kwenye bega la kulia. Sikukubali, nikaokota jiwe na kumrushia. Likampata mkononi. Polisi walifika haraka sana. Wakanikamata mimi, yeye na yule machinga niliyeona anaonewa. Tukapelekwa Msimbazi polisi. Tulipofika pale, afande aliyetukamata alituamuru kuvua viatu, mikanda na simu kuweka pembeni. Halafu mmoja alianza kutusachi mifukoni. Wakati tendo hilo linaanza kwa wenzangu, ndipo nikakumbuka mimi mfukoni nina vipisi viwili vya bangi. Nilitaka kutoka mbio kituoni hapo, lakini sehemu tuliokaa ningesema nitoke nisingefika nje, au hata kama ningefika ningekamatwa au kupigwa risasi kama mhalifu. Nilitetemeka sana, mwili uliishiwa nguvu. Alipofika kwenye zamu yangu, yeye mwenyewe alishangaa kuniona anachezesha miguu kama niliyebanwa na haja ndogo. Akaamua kuniuliza, "We vipi, unaumwa?" Nikamjibu, naumwa afande. Unaumwa nini? Sijui, nadhani homa. Hakunijibu kitu, alianza kwa kutumbukiza mkono kwenye mfuko usiokuwa na kitu.
Akahamia wa nyuma ambao una waleti akapeleka na kulia kwangu ambao ndio wenye bangi. Aliposhika akakunja sura. Alipotoa akashtuka sana na kusema, "Ha, hii ni bangi sio?" Sikumjibu kitu kwani niliamini ameshaijua. Wenzake waliokuwa kaunta wakaacha mambo yao na kunigeukia mimi. Nao wakashangaa sana. Mmoja alikuwa amekaa juu ya stuli, akashuka huku akiniangalia kwa kunikazia macho. "Unakuja kituo cha polisi na bangi? Wewe unatutafutia nini sisi?" Aliuliza yule aliyeshuka kwenye stuli. Niliambiwa nafunguliwa kesi ya pili. Ya kwanza kupigana na kujeruhi, ya pili kukutwa na bangi. Nilijitetea nikisema bangi ile si kwa ajili ya kuvuta, bali nilikuwa nina shida nayo. "Wewe usitufanye sisi watoto wadogo. Tunawajua nyie raia," alisema yule afande aliyenisachi. Lakini afande mmoja wa kike ambaye muda wote alikuwa akiniangalia tu, akawaambia wenzake, "Lakini huyu kaka mbona hafanani na kuvuta bangi? Muulizeni ana shida nayo gani?" Wale wenzake wakanigeukia na kuniuliza, "Haya, wewe mwananchi, raia kabisa, unaweza kuwa na shida gani na bangi mbali na kuvuta?" Niliwasimulia kila kitu. Tena nilifika mahali nikamwambia kama kuna asiamini tuongozane hadi nyumbani, ili akaone maajabu ambayo hayahitaji kuelekezwa sana ili kuamini kama yapo au la. Kama ni kweli au tufanye ni kweli, ni kwa nini umemuumiza huyu? Nilisema kilichotokea. Yule chinga niliyemsaidia naye akanitetea kwa kusema hivyo hivyo. Lakini afande mmoja akasema nilijichukulia sheria mkononi ambapo ni kosa kisheria. Niliomba sana wanisamee kwa yote. Nikasingizia kwamba ni kwa sababu kichwa changu hakipo sawa kwa kuishi nyumba moja na majini. Namshukuru mmoja wao aliniambia niondoke, lakini nihakikishe situmii bangi katika kujitibu, kwani serikali haiamini kama bangi ni dawa. Nilipotoka nilikwenda kuinunua nyingine, lakini akili iliingia hisia kwamba huenda yule dada wa ajabu mle ndani ndiye anayecheza michezo ili kunikwamisha kwenda na bangi ndani ya nyumba. Nikasema moyoni, ngoja ninunue hii nione kitakachotokea. Nikanunua tena misokoto miwili. Nilitembea kuelekea kituo cha daladala. Njiani nilimpigia simu yule mfanyakazi mwenzangu aliyenijulisha kuhusu dawa ya kutibu nyumba yenye majini. Nikamwambia sitaweza kurudi kwani nilipata wakati mgumu kidogo njiani. Alinielewa, akaniuliza kama nimepata. Nikamjibu kila kitu kimekwenda sawa. Lakini sikumwambia kuhusu mkasa uliojitokeza. Basi nilipanda daladala nikashuka Magomeni. Niliingia ATM kutoa fedha kidogo. Kisha nikatoka. Wakati natafuta mwelekeo wa kwenda nyumbani nilimkumbuka dalali nikampigia simu.
Halo.
Halo, habari za kazi bwana?
Nzuri. Pole na kazi na wewe mwenzangu.
Nimepoa. Bwana, vipi kuhusu nyumba? Nilimuuliza swali.
Nyumba imefanyaje?
Si nilikusimulia matatizo yake umesahau?
Kwani ulisema matatizo yake yakoje vile?
Nilimweleza kwa kirefu. Nikafika mahali nikamwambia hadi nilivyompigia simu, halafu ikapokelewa na sauti ya ajabu. Alicheka sana.
Wewe bwana, acha kunichekesha.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani simu yangu mimi halafu apokee mtu mwenye sauti ya ajabu ajabu. Kwa nini sasa?
Mimi pia sijui.
We ulikosea namba.
Labda bwana, siwezi kukazania sana. Nilimjibu kwa kinyongo kwani namba yake niliisevu na ninapoipiga huwa na sachi jina tu. Sasa nilikosea kivipi?
Ehe, unasemaje bwana?
Aliniuliza swali.
Ah, nimeshakuambia bwana. Kwa hiyo unashauri nini? Nataka pesa zangu nikapange kwingine. Da, hilo halitawezekana kirahisi bwana. Maana mpaka nimpate mpangaji mwingine atoe fedha, ndipo nikulipe wewe, na mpangaji atakayekuwa tayari kutoa fedha lazima akute nyumba tupu. Sasa wewe utalikubali hilo? Naweza kulikubali, ila tuandikishane. Kwamba unajikomiti nikiondoka akiingia mpangaji mwingine tu unanilipa pesa zangu. Haya, ngoja nitakupigia, alisema dalali na kukata simu. Nilipokuwa nakaribia nyumbani, nikakutana na yule msukuma mkokoteni. Kaka za kazi. Nzuri tu, vipi wewe? Niko sawa, ndiyo unarudi? Ndiyo. Najua jamaa hawajarudi. Nitakuja muda ule ule tuliopanga. Sawa, karibu sana. Asante sana. Niliingiza funguo ili kufungua mlango. Lakini nikagundua kwa ndani kulikuwa na funguo nyingine, maana nilichungulia. Nilipousukuma ulifunguka. Hii ina maana wale watu wa ajabu walikuwa wamesharudi. Yaani wako ndani. Basi niliingia ndani nikafungua mlango wa sebleni nikaingia humo. Nilifikia kwenye kochi kubwa kisha nikajilaza. Sikuangalia kama kweli wenzangu walikuwa wamesharudi, ila nilisikia sauti ya muziki wa redio nikajua wapo. Mara nikasikia mlango wa mmoja ukifunguliwa. Nikasikia mtu akitoka. Kwa mara ya kwanza nilisikia akisema, kama utamkamata anavuta bangi apelekwe polisi. Ndiyo dawa yao watu wa aina hii. Nilishtuka nikakaa. Nikawaza kama ninachokisikia ni cha kweli au la. Huyo aliyekuwa akisema hayo ni mwanamke, na ilionekana alitoka kuelekea uani. Nikatoka haraka, nikaona kisigino cha mguu mmoja kikimalizikia kuingia chooni. Nilirudi chumbani huku najiuliza kama hawa watu walisema vile kwa sababu wamejua mimi nimenunua bangi au, na kwa nini wazungumza Kiswahili kwa mara ya kwanza siku hiyo. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu Kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.